TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwa kipindi chetu cha tiba mimea. Kama kawaida yetu, leo tunataka tukukumbushe tena ama tukupe darasa ambalo inawezekana kwamba tukawa na mazingatio kwako, na leo tunataka tukufundishe ama tukumbushane haswa kwenye masuala mazima ya ndoto mbaya. Watu wengi wanasumbuliwa sana na tatizo la kuota njozi ama ndoto mbaya. Ndoto mbaya ni ndoto gani? Kuna ndoto ziko nyingi sana mbaya, inampelekea mtu anakosa usingizi ama anaamka akiwa na mapigo ya moyo yakiwa juu, ama anaweza kaingia kwenye pressure kutokana na ndoto mbaya hizo alizoziota. Sasa ndoto mbaya zipi ambazo tunataka tuzungumzie? Kuna ndoto ambazo inawezekana kabisa za kuporomoka, uko juu ya mlima unaporomoka chini, ama uko juu ya nyumba unaanguka. Lakini pia kuna ndoto zingine mbaya, uko baharini afu unazama kwenye kina kirefu cha maji. Hizo ni ndoto mbaya. Na ndoto zingine mbaya ni zile ambazo unafukuzwa na wanyama wakali, unafukuzwa na simba, ni ndoto mbaya. Lakini pia ndoto nyingine mbaya ni zile ambazo mtu anataka kuua, yani maana yake kwamba ameshika silaha afu anataka kuue. Na ndoto hizi zinakuwa ni mbaya ambazo zinakupelekea hata nyumba kuiogopa kulala. Kuna ndoto zingine unaweza kuta kwamba ni dudu libaya linakujia kwenye nyumba ama kwenye chumbani, inafika muda mwingine unaamka hivi afu unahisi mpaka kile kitu bado kipo kwenye hiyo nyumba. Hizo ndio ndoto mbaya. Sasa tunataka tuzungumzie labda ndoto zile ambazo zinatoa tafasiri, na kuna ndoto ambazo zinataka ujikinge. Zile ndoto ambazo zinazotoa tafasiri, kwa mfano ukiota unazama kwenye kina kirefu cha maji ambaye maji hayo aidha inawezekana ya bahari, jua wazi kabisa biashara yako itaporomoka. Yani ni moja ya kudrop kibiashara. Lakini pia ukiota unaanguka uko juu ya mlima unaanguka kwenye shimo chini, pia hii ni dalili, ndoto sio nzuri, ni dalili mbaya kwamba kama una biashara ama kama una safari ama kuna kitu chochote unakianzisha, kitu hicho kitasimama kwenda, ama kama ni biashara itasimama ama itakufa ama itafilisika. Kwa hiyo ambayo tafasiri yake ipo hivyo. Lakini inawezekana kwamba unaota unazama kwenye maji, lakini maji hayo ya mto, maana yake kwamba unashauriwa sana kufanya ibada, ni mtu ambaye umeasi sana kufanya ibada. Na vile vile inawezekana kwamba uko kwenye maji mengi, kama unataka kuzama au kama unaelea, maana yake kwamba unashauriwa kubadilisha hiyo biashara, ama hiyo biashara inatakiwa uitolee sadaka ama uifanyie dua, haya mambo yaweze kukaa sawa. Lakini vile vile unaota unakimbizwa na simba. Kila unapokwenda unakuta kwamba huyu mnyama anakufuata tu kwa nguvu, yaani mpaka unaamka unakuta moyo unakwenda mbio. Maana yake kwamba una ulinzi mkubwa, lakini pia ulinzi huo unahitaji uongeze nguvu kwa ajili ya kuweza kupambana na maadui. Lakini vile vile kama unaota unakimbizwa na kichaa afu anataka kukuua, maana yake kwamba utapata mali ama utapata fedha, na fedha hiyo itatumika bila msimamo maalum. Lakini vile vile unaweza ukawa unaota ndoto zingine mbaya, inakuja dudu baya, inakuja alafu inakuja unashtuka, unakuta jua kabisa kwamba unahitajika ufanye dua, lakini pia unatakiwa ufanye maombi, na vile vile unatakiwa ufanye ibada kwa muda mrefu, ili mradi kwamba uweze kuepukana na uasi ambao unajitokeza dhidi yako. Maana yake kuota inakujia dudu baya, maana yake kwamba kuna watu wanakuasi, yani watu uliokuwa nao karibu wanakuasi. Maana yake wanafanya nini? Wana kwa lugha ambayo sasa hivi wanasema wana masnitch, yani wanakuacha, wanakufanyia vitu ambavyo haviko sawa. Lakini vile vile unaweza ukaota nyumba una kuna wabaya wameingia, jua kabisa kwamba unahitajika ufanye dua kwa ajili ya kuweza kulinda kwa dhidi ya ubaya. Lakini pia inawezekana kabisa kwamba unaweza kuwa unaota unafukuzwa na wanga. Hiyo ni ishara nyota yako iko vizuri na unahitajika ujikinge dhidi ya hao wabaya. Yaani kukimbizwa ama kuingiliwa na wanga maana yake kwamba kuna tumesema kwamba ufanye ibada ama kuna mambo mazuri unatakiwa ufanye, maana yake kwamba unaweza ukadhulumiwa ama unaweza ukaibiwa. Hiyo ndiyo ishara yake. Lakini pia unaweza kuwa kuna ndoto zingine ndani unakuta limeingia joka likubwa alafu linataka kukumeza au linataka kukugonga. Hiyo ni ishara mbaya, kwa sababu kwamba nasema kwamba ni ishara ya kuvamiwa ama kuharibiwa maisha yako. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tunataka tuzungumzie ama tunataka tu neutralize ama tunataka tuharibu kwa kupitia baadhi ya mimea ukiitumia itasaidia kuweza kuziepuka hizo ndoto, kwa sababu hizi ndoto kweli zinatoa taarifa, lakini kuna muda mwingine zinakunyima amani. Kwa mfano mtu mwingine anaota wala hashughuliki na haya mambo, anaota muda wote anataka aingiliwe. Ni mwanamume huyu, lakini anaota anataka kuingiliwa. Maana yake kwamba hii ni ndoto mbaya, ni ndoto ambayo maana yake kwamba inaashiria kwamba kuaibika. Yaani unaweza Ukafanya jambo lolote watu wakakuondolea kwenye heshima. Kwa hiyo ni vizuri kufanya baadhi ya vitu vingine kuvifanyia kinga, ili mradi kwamba ndoto zingine zisiwe zinakusumbua, kwa sababu ukiota mara kwa mara zinakunyima amani na mwisho wa siku unaweza ukapata pressure ama unaweza ukapata wasiwasi. Kwa hiyo nyingine, kwa hiyo ni vyema kwa kweli nini uweze kujikinga kwa hizi ndoto mbaya mbaya. Kuna mafuta yako ya aina tatu, na mafuta haya kama utaweka ndani ya nyumba ama utakuwa unajipaka, usaidie sana ndoto mbaya kuto kukusumbua, kwa sababu hata ndoto zilikuwa zinatoa taarifa, lakini kama zilikuwa za kutishatisha zitakuondoa kwenye njia. Inatakiwa wote ndoto ambazo hazikunyimi amani, yani hazikuweke kwenye furaha. Nini unatakiwa kufanya? Inabidi upate mafuta ya 900, lakini pia inatakiwa upate mafuta ya kasa, na isitoshe pia inatakiwa upate mafuta ya nyangumi. Mafuta haya ya aina tatu inatakiwa yachanganywe kwa pamoja, japokuwa ya 900 ni mafuta ya mchanganyiko ya baadhi ya samaki, lakini ukiyachanganya haya ambayo tumeyazungumzia husaidia sana. Kwa mfano tumezungumzia nyangumi. Nyangumi ni baba wa bahari ama tunasema ni mfalme wa bahari. Kwa hiyo kama kuna mabaya yoyote, yaani kuna mabaya yoyote yanaweza kuingia yaliyohusiana na mambo ya kibinadamu, mara nyingi kuweza kuzuia kupitia hayo mafuta. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ukiwa nayo mafuta ukiyachanganya pamoja, utalazimika kupaka sehemu za viungo vya mwili, kusaidia sana kutokuota hizo ndoto mbaya. Au muda mwingine unaweza kuona ndoto umezidiwa na majambazi unataka kuua. Hii ni ndoto mbaya. Kwa hiyo ili kuweza kuachana na hizo ndoto mbaya, inabidi ufanye upake hayo mafuta, yatakusaidia sana kuweza kuondokana na hiyo changamoto. Lakini ili uweze kubaki salama, bahati nzuri sisi tuna visomo, tunafanya dua mbalimbali, visomo hivi kwa ajili ya kuweza kuharibu ubaya. Kwa mfano kama umeota hizi ndoto zote na zinaashiria kuna vitu, kuna matukio ambayo inawezekana yakupata, ili kuweza kuzuia hayo matukio ambayo ya kibinadamu, tunaweza kufanya kuna dua maalum ambayo kazi yake kubwa kuweza kuharibu zile vitimbi vya kibinadamu ama nia mbaya ya kibinadamu, na hatima yake unakuwa katika eneo salama. Kwa nini tunasema kwamba tunaweza kufanya dua? Dua mara nyingi anakabidhiwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiyo ana nafasi kubwa kuweza kupambana na vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Sasa kama sisi wanadamu hatuna macho ya pili, yaani tunasema kwamba tuna macho ya nazi matatu kuona yaoni, Mungu anajua kilichojificha na kilicho dhahiri. Ili kuweza kuweka mambo hayo sawa, lazima kuwe na dua maalum. Hii itasaidia sana kuweza kufungua milango ya riziki, kuweza kufunga husuda, uadui, na mwisho wa siku unakaa kwenye maisha salama. Nadhani tutakuwa umenielewa vizuri, lakini kama una changamoto yoyote, bahati nzuri sisi tunafanya dua za aina mbalimbali. Aidha kazi kwako imekuwa ni shida, biashara kwako imekuwa ni changamoto, maisha ya jamaa zako na ndugu zako imekuwa ni tafrani, unasumbuliwa na makesi na madeni, kuna dua maalum kuondoka kwenye huo mzigo. Hii ndiyo Mandai Herbal Product. Tunafanya shughuli nyingi, tunafanya shughuli za kitiba, magonjwa mbalimbali, lakini pia tunafanya dua mbalimbali kwa ajili ya kuweza kumnusuru mtu kuondokana na changamoto mbalimbali. Mimi mtaalamu wako wa tiba ya mimea ambaye inapatikana maeneo ya Ukonga Mambo ya Ndege, ndiko nakopatikana. Bahati nzuri napatikana siku zote ofisini kwangu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na lakini kama unahitaji kuuliza swali lolote ama unahitaji kufanya kupata ufafanuzi wa aina yoyote, nipigie simu. Namba yangu ni 0745 900 600, hiyo ndio namba yangu. Lakini pia kama una changamoto zozote unahitaji kufika ofisini kwangu, hebu njoo hapa Mandai Herbal Product, tutakusaidia. Na wote ambao wako nje wanataka kuja Dar es Salaam, wakifika tu fungua kwenye hapo, andika Mandai Product, itakuelekeza mpaka unafika hapa kwetu. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.